Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni ndugu zangu wapendwa, katika adhimisho hili takatifu sana. Tuendelee kumtolea Mwenyezi Mungu sala zetu, nia zetu, maombi yetu, majitoleo yetu, lakini pia tumtolee shukurani kwa kutupenda, kwa kutulinda, kwa kututunza na kutupatia nafasi nyingine ya kukutana naye katika adhimisho hili takatifu sana. Mungu ni mwema, anayetupenda, anayetujali. Ametuita tena tuweze kumtumikia siku hii ya leo kwa kutupa zawadi hii. Tuchague lililo bora katika maisha yetu. Utajiri wa ulimwengu hauna nafasi sana machoni pa Mwenyezi Mungu, ila utajiri wa kiroho. Tutafute kuwa matajiri wa kiroho zaidi kuliko kuwa matajiri wa mambo ya ulimwengu. Tutafute kujishikamanisha na Mungu zaidi kuliko kujishikamanisha na vitu vya ulimwengu. Tutafute mahusiano na Mungu zaidi kuliko kutafuta mahusiano na vitu vya dunia hii. Tuitoe mioyo yetu, tutoe roho zetu na nafsi zetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Basi tukiwa na mawazo hayo, tuunganishe na nia zetu za leo. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu, Katoliki na la mitume. E Mungu, tunakuomba uyabariki, uyatakase na kuyajibu maombi tuliyoyaweka mbele ya altare yako wakati tulipokuwa tunaleta ahadi zetu za mavuno. Tunajua kwamba neno lako ndio kweli na ahadi zako ni za kweli. Tunakuomba sasa utujalie ili tuweze kuona majibu ya maombi yetu, ili nasi tukusifu na kukutukuza wewe milele. Anawaombea watoto wake Melkiades, Mikael, Method, Maximilian, Emmanuel na Marcelino pamoja na vijana wengine, afya ya roho na mwili na baraka katika kazi zao. Imeombwa na mama yao. Anamshukuru Mungu katika Utatu Mtakatifu kwa kujibu ombi lake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Angelita Lucas Martin imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Profesa Sweetbert Kamazima imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Leonard Mutegeki Luiza imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Mama Anna Joseph Mlai imeombwa na mtoto wake. Kuwaombea marehemu Cosmas Petro, Elias Petro, Clement Petro na Marina Herman imeombwa na familia na ndugu Ndugu zangu, twende mbele ya Mwenyezi Mungu tuombe msamaha kwa madhaifu na mapungufu tuliyo nayo. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Tunaomba utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tuutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Waamuzi sura ya 2 aya ya 11 hadi ya 19. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walikokwenda, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia. Nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao. Wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, Waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligaili kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Neno la Bwana. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Ee Bwana, unikumbuke mimi. Wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa wakimwasi kwa mashauri yao, wakathirika katika uovu wao. Lakini aliyaangalia mateso yao aliposikia kilio chao. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali uliyo nayo kwa watu wako. Shangilie. Lipokeeni neno la Mungu, sio kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Haleluya.
Ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana.
Naomba tukae, kuna watu wa ubatizo, tusogee mbele hapa. Esvata na Fortunatasia, mnaomba nini katika kanisa la Mungu? Mnaomba nini katika kanisa la Mungu? Imani itakupatia nini? Je, mko tayari kushika njia ya Kristo tangu leo? Basi kwa kuwa mko tayari kushika njia ya Kristo kuanzia leo, pokee msalaba katika paji la uso kwa ishara hii. Kristo mwenyewe anakuwa ngome yenu. Sasa ujibidishe kumjua na kumfuasa. Nguvu ya Kristo Mwokozi iwakinge. Mnapakwa sasa mafuta ya wokovu kama ishara ya nguvu hiyo katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, tuwaombee sasa huruma ya Mungu Baba Mwenyezi hawa watumishi wake ambao wanaomba ubatizo mtakatifu. Wao wenyewe amewaita na kuwafikisha hapa saa hii. Tumuombe sasa awajalie mwanga na nguvu Ili wapate kuambatana na Kristo kwa moyo mkuu na kuiungama imani ya kanisa, awafanye wazaliwe upya kwa Roho Mtakatifu. Hapa naomba tusimame wote. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Tunaweza kukaa.
Na tunakabidhiwa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sisi tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Pokeeni sasa nguo hii nyeupe na mkaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili mpate uzima wa milele. Mmekuwa sasa mwanga katika Kristo, na mtembee daima kama wana wa mwanga, na mdumu katika imani, ili ninyi pamoja na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana huko mbinguni. Esvat na Fortunatasia, fungukeni ili muiungame imani mliyosikia, ili mpate kumsifu na kumtukuza Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi sasa kwa wema wake awashushie waamini hawa wapya Roho Mtakatifu, Naye awathibitishe hawa kwa wingi wa mapaji yake, na kwa mpako wake awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliye wazaa upya hawa watumishi wako kwa maji na Roho Mtakatifu, na ukawaokoa katika dhambi. Basi sasa, e Bwana, tunaomba uwatie nguvu ya Roho Mtakatifu aliye mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, na uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi mbaki hapa, tunaomba yule wa kupokelea. Umeomba kwa hiari yako mwenyewe kupokewa katika Kanisa Katoliki. Umefikia uamuzi huu baada ya kuwaza sana ukiongozwa na Roho Mtakatifu, na kualika sasa uungame imani Katoliki mbele ya jumuiya hii ya waamini. Na hii ndiyo imani ambayo kwa mara ya kwanza nasi kwenye meza ya Ekaristi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndiyo ishara ya umoja wa kanisa.
Nimepokelewa. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote visivyoonekana na vinavyoonekana. Nasadiki kwa Baba muumba Yesu Kristo, mwana wa pekee na Muumba, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu akatoka kwa mwanga, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli, Mungu kweli, aliyezaliwa kabla ya bila kuumbwa, mwenye kuumbwa, mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vinavyoumbwa naye, akataka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kweli yote kwake yeye Maria, Bikira Maria, aliye akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili, akasulubiwa kwa malaika, kwa Ponto Pilato, akafa, akazikwa, akatoka siku ya tatu, akafufuka, akawa mwana akamwongoza akafufuka Siku ya utatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, akakaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Atakuja tena kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mwenye uzima, atokaye kwa Baba Mwana, atakayeabudiwa na kusifiwa pamoja na Baba Mwana, aliyenena kwa mitume na manabii. Nasadiki kwa Kanisa moja takatifu Katoliki ya mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Nasadiki kwa maungamo yote ambayo Kanisa Katoliki na sadiki kufundishwa na kutangaza kwamba naye mzaliwa na Mungu.
Bwana anakupokea katika Kanisa Katoliki na huruma yake ndiyo iliyokuvuta hata kufikia hapa, ili katika Roho Mtakatifu uungane nasi kabisa katika imani uliyoiungama mbele ya jumuiya hii, nasi kwa furaha tunakukaribisha. Sasa tunawapa kipaimara hawa wote wanne. Fortunatansia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Na amani iwe nawe. Esraj, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu na amani iwe nawe. Angelina, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu na amani iwe nawe. Gilbert, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Basi ndugu zangu wapendwa, hawa sasa wamepokelewa katika Kanisa Katoliki na tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Asante.
Bwana Mungu wetu, kwa kuliitia jina lako, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo utufanye tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, huu Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayoyasadiki juu ya utukufu wako, kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi, wote hawachoki kukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja. Mbarikiwa. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo Tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusali sasa kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde na tuupate uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, sakramenti hii tuliyoipokea ituletee afya ya mwili na roho na kutuwezesha kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awalinde na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Basi tunaendelea na novena yetu kwa muda ule kwetu sio mrefu sana. Wenye nafasi tunaweza tukaendelea tafadhali, lakini jioni kama kawaida saa 12 pia bado tutakuwa na nafasi hiyo. Karibuni.
Wimbo ukurasa wa 50 wa 14.
Tumekuja mbele yako tena Baba mwema, na mioyo yetu iliyoinama, tukitafuta haki na amani katika nchi yetu, tukikuomba uwe pamoja nasi katika maisha yetu, tukikuomba utusimamie katika maisha yetu, katika nchi yetu. Tunajikabidhi kwako tena, tunakuomba msaada wako e Bwana, kwa maombezi ya